Yeah. Oyo, oyo, oyo. Oyo, oyo, oyo. Kuja kaunti, toka kuja mate luga, toka kaunti, mpaka teti ya rutani alere. Namirana itondo kotena buka, kotena dena, roboto rolinga moka spika ikatamoka, taka kotandeka, angatoka, beta bitman, naringeteka, soi mondi, kachia katika leo nikutesa kabisa kamejipa. Kamejipa. Oyo, oyo, oyo. Oyo, oyo, oyo. Oyo, oyo, oyo. Oyo, oyo, oyo. Party, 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 party. Weekend tuko party, sherehe tunaipiga kama umati. Party, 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 party. Hizi soko nyumbani kinara. Tena Ejana kagina. Kote konoga. Kote kokira. Kameje taiko baroga. Chua chua mswaki mswaki. Vumilia, shida haziishi daima. Nimejaa mabonde milima, nikikosa kazi leo ama heshima kwangu, mapungufu yangu mama, ama kwa matinana, nikikosa za wiki utanivumilia, ama vipi utanitenda? Niambie kama utanipenda, usipoleta nilete unga, niambie nijue, niambie nijue mama, vumilia, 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 Ah, IANNA boy, boy, boy. Yeah, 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 yeah. Kila siku ni kazini ma, sijekosa wakakusema, kidogo ni kile natosheka, dakika za sijekosa ma, Krismasi twende nyumbani, waone mami na dadi, baraka zao watupe mahali, wakisheni mimi nawe mababy, nikupe raha, unipe raha, nikupe raha, unipe raha. Vumilia, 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 vumilia.
Utavumilia.
Yeah.
Chantel, uko sure?
Naweza kuwa backup singer walai.
Bana.
Chantel, uko sure utavumilia?
Itakuwa ngumu. Sawa. Insta dancers, tupumzikeni. Tubaki hapa on stage na IANNA Boy.
Kabisa kabisa.
IANNA Boy. Jina lako ni Ian?
Mwenyewe ndio huyo. Yeah.
Okay. Ukaamua tu kuanza na. Tushu unasema? Ah. Okay, IANNA Boy. Karibu sana Katiba ka Gen Z kwanza.
Nashukuru sana bana.
So, hii ngoma yako ya kwanza ilikuwa in Kimeru
Yeah, ni party, inaitwa party.
Party.
Piga sherehe.
Ya pili ni Swahili.
Vumilia.
So wewe unaweza imba
Kila kitu, kila kitu.
Hata English.
Hata English bana, kila kitu nimefanya.
Oh, unajua kuna watu specialize wanasema mimi ngoma zangu zitakuanga in Kimeru pekee.
Kuna wale wanafanya hivyo.
Wengine wanasema ni Kiswahili pekee. So yako nimeona una mix mix.
Kabisa.
Nataka cocktail.
Audience yote ni yangu yani.
What's the reason for that? Like mbona hukuamua ni Kimeru peke yake ama ni Kiswahili peke yake?
Sasa unajua vitu zingine vizuri unaangalia tu, unajua. Kuna yule anataka kusikia Kimeru na pia wewe kuna uwezo wako wewe kama msanii, unajua unajisikiza tu unasikia. Mimi niko na uwezo fulani, sina uwezo fulani, unaona?
Lakini mimi nikajikuta nilikuwa na uwezo wa kufanya nini? Kimeru, Kiswahili, Kizungu.
Mm. Mm.
Naweza fanya zote.
Your Swahili has a coastal accent.
Yeah.
Unasikia? You've lived there before?
Nikajisikia naweza fanya.
Eh, unajua.
Eh.
The story behind it. Ama naweza kutuma mabuyu ama achana na hiyo story.
Ah, hapana, hapana, unajua wakati nilikuwa pale shuleni kidogo,
Wewe ni hapa kwetu kwa kwamba.
Eh, ulikuwa unasomea huko?
nilikuwa na mpenzi pale bana.
Okay. Aki mapenzi wewe, things you
Oh!
Bana,
We now get it.
can do. The things mapenzi can do. Hey, hey, hey.
nikajifunza mpaka
Hakuvumilia.
Eh.
kikosti hapo.
Mm.
Hakuvumilia huyo.
Bado hakuvumilia, alitoka tu.
Ni wewe umeimbia hiyo song. So talking about shule nini nini, tell us about your music journey. Like ulianza kuimba lini? When did you discover, ai, niko na naweza imba? Like hebu tell us about your music journey. The way wazazi wako kama wanakusupport ama kuna time ilifika wakasema ai hapana, we focus na masomo. Like tell us.
Naweza sema ya kwamba mimi nilijua naweza nikaimba nikiwa form 2.
Form 2.
Form 2.
Okay.
Hapo nikang'ang'ana kidogo kujaribu kutoa muziki, sikuweza.
Mm.
Sikuweza kufanya muziki.
Kwa nini?
Pesa.
Mm.
Sasa unajua pale ilikuwa ngumu tena kuenda kuambia mzazi mimi niko na talanta ya kufanya kitu fulani, nataka nifike studio nifanye muziki fulani, unaona?
Mm. Eh.
So hapo ikakuwa ngumu sana, nikaingia form 3.
Mm.
Tena ikakuwa ngumu sana kumuelezea, sababu unajua wazazi wetu wa hapa Kimeru ni vigumu sana umuelezee mambo ya talent asikie.
Mm. Sure.
So ni lazima ufanye kitu ndo nini, umuonyeshe, umwambie mimi nina uwezo wa kufanya hivi na hivi, nipe kitu kidogo nifike studio, unaona?
Mm. Mm.
So ikakuwa ngumu, lakini sikukata tamaa, unaona?
Mm. Mm.
Nikachukua hiyo fursa. Kuna pastor fulani nampenda sana yani, hata ni shout out hapa kidogo, anaitwa Pastor Roy. Huyo ndo alinilipia muziki yangu ya kwanza, session yangu ya kwanza pale studio.
Mm. Mm.
Nikaenda nikafanya muziki wangu wa kwanza nikiwa form 3.
Ah.
Form 3 ulikuwa usha record wimbo wako wa kwanza.
Ngoma yangu ya kwanza.
So from high school wewe ulijua mimi
Yeah.
Naweza imba.
like my future ni music.
Kabisa kabisa, na ndio maana sijawahi kata tamaa.
Eh. So for you music is a career.
Kabisa mimi naambia watu mimi naambia watu nawaambia mimi
Si kitu unafanya part time.
Eh.
sio msanii, I'm not an artist.
Eh.
Eh.
Mimi nawaambia I'm a talented businessman who is now working on his talent to make what money.
Yeah. Ala. Eh. Money.
Unaona?
Eh.
Eh.
Ndio hiyo sasa mimi sio msanii.
Eh. So music imeanza kulipa kwako?
Unajua leo
Wow.
Sasa unajua muziki inalipa, lakini niwaambie wasanii wote ambao wananisikiza pale, unajua na content creators ambao wananisikiliza pale.
Mm. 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 Mm.
Mimi nimefanya journalism, najua mambo na media kidogo.
Mm.
Niwaambie kitu kimoja, ukitegemea channels zako zikulipe ni ngumu.
Eh. Yeah.
Lakini unaona vile utajibrand wewe kama msanii, ile kitu utaweka pale TikTok yako.
Mm.
Unajua kuna watu wanaenda pale, unapost sijui unalima, sijui unafuga ng'ombe, huo si usanii.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
So lazima ujibrand vizuri. Ukikuja hapa Weru TV, chukua vitu clean.
Eh.
Enda pale mtandao, enda weka pale, unaona.
Eh. Post. Eh.
Mtandao si ya kuweka vitu na ambazo unateseka.
Eh.
Unaweka vitu na ambazo watu wakiona, mtu akikupea show pale anaona naita msanii mkubwa.
Eh. Eh. Eh.
Yaani wanakuaminia bado ukiwa mdogo.
Eh.
Ndio hiyo sasa.
so unajua leo
Mm.
Yeah.
it's funny because tumeongelea hiyo story leo that kuna Eric Omondi ana earn 57 million allegedly.
Eh, by that. Mm. Artist. Eh.
Meta inakulipa?
Sasa mimi bado sijaingia pale.
Mm.
Unajua mimi nimekuwa serious after huu mwaka ndo nimekuwa serious.
Mm.
Na pia mwenye alinileta hapa, mwenye alikutuma kwangu, unaona, aliniona tu online.
Eh. Oh.
Unajua mimi nilikaa shule, nilikuwa shule kwa nimeshikana kidogo mambo ya muziki sikuwa nafanya sana.
Mm. Eh.
Lakini after nimeingia sasa, mimi nilikuwa shule nilikuwa na uwezo wa kuunderstand hii industry inataka nini.
Eh.
Hiyo kitu ndio nashukuru Mungu sana nilijua.
Eh.
Nikafanya ngoma yangu ya Kimeru, inaitwa Ipo Siku.
Eh. Eh.
Bana, hiyo ngoma imesumbua.
Eh.
Imesumbua sana.
Eh.
Unajua wasanii wengi wa Meru, hasa wacha niseme sasa.
Eh. Mhm.
Niwaambie pale tunakosea sisi kama wa Meru.
Mm.
Niwaambie wasanii, siongee na wale wasanii wako juu, naongea na upcoming artist.
Yeah. Yeah.
Niwaambie upcoming artist, wewe hauna platform.
Mm. Mm.
Wewe hauna mahali unaenda useme sijui natoa ngoma leo nienda ni posti itrend.
Mm.
Hapana, hauna hiyo platform, hauna hiyo nguvu, unaona.
Mm. Mm.
Lakini kuna kitu kama TikTok yako. Your TikTok iko na ability ya kupush hiyo ngoma yako. Hiyo ngoma inaitwa Ipo Siku. Si ati ni ngoma kali sana. Si ati nimeongea vitu vizuri sana, unaona.
Eh. Uh-huh.
Lakini before niwachilie hiyo ngoma, kuna ile kitu unapea sasa hiyo distance kidogo, unasema nimepatiwa hii ngoma sahihi.
Eh. Mm.
Sitaipost tu sahihi.
Mm.
Nitaipost after 2 weeks.
Mhm.
Hiyo ngoma nilikuwa nimemake reels za hiyo muziki around 500.
Eh.
Before the
Una clout.
Before ni release hiyo kitu sasa around 500.
music itself. Ah. Eh.
Na leo ikiwa kama leo nilikuwa nitai release kesho.
Mm.
Hiyo ngoma ili trend. Yaani ilifanya vizuri, mimi naweza nikairank, ilifanya vizuri.
Eh. Eh.
Sababu kuipost tu hivyo, unajua sasa tuko nayo.
Hiyo ngoma tuko nayo? Mm.
Iko area. Ikiwa hapo sasa kama leo kesho nikaipost, bana hiyo ngoma ilifanya vizuri.
Mm.
Hakuna mtu kufikia Meru bana. Watu wanaingia pale kina Dayo Kim, kina nani, kina Safu msanii, kina Kamano.
Eh. Eh.
Nilikuwa Kamano hapa Dipina, alikuwa amenipea show. Nashukuru sana bana Kamano.
Eh.
Nashukuru sana unaona.
Eh.
So nawaambia wewe hauna platform kama nini?
Eh.
Kama upcoming artist wewe hauna platform. Acha kuproduce ngoma unaweka YouTube bana.
Eh, immediately.
Itafanya vizuri, utakata tamaa unaona.
Fanya showbiz kidogo kidogo.
Fanya hapo vitu na upost vitu clean. Unaona kama hizi nachukua hapa Weru TV, nikitoka hapa niko na draft kama 20.
Mm. Yeah.
Sasa for my next song inakuja next week. Ngoja tu.
Mm.
Utaisikia tu. Sasa hizi niko free, siko shule.
Mm. Eh.
Bana, nakuja kusumbua.
Eh. Shule ilikuwa na kulimit.
Sana sana unajua, shule ilikuwa inanikaza.
Eh. Eh.
Unajua kwa hizo 50 reels,
Sasa free. Eh.
Yeah.
do you by any chance clout chase ama una make authentic okay, tumeona wasanii tunajua wana clout chase and it's not a bad thing kama
Yeah. Eh. Ndio inaleta numbers.
Kabisa kabisa.
Mm.
Sasa unajua kuna kitu nimeita branding.
yeah.
Sasa ukiclout sahihi, kuna ile mtu fulani anapenda yule mtu na clout na yeye.
Mm. Mm.
Huyo mtu atafanya nini? Atakuchukia. Wewe kama msanii, kitu ya kwanza. Wewe mtu wa kwanza kama yule mtu una fight na yeye, shabiki wake na yeye atakuchukia.
Oh. Mm. Mm.
Sasa unaona kuna audience plans fulani pale umeanza kufanya nini, kutupa, yaani ama kupoteza, unaona.
Mm. Mm.
So mimi naweza nikashauri tu msanii yote ambaye anajaribu kufanya moja mbili tatu pale, nimwambie wewe fanya kazi yako.
Mm.
Kama ni kujibrand, fanya kitu yako tu.
Eh.
Bana, inaitajipa.
Unajua unasema kuna fan utapoteza. For you, do you think there is no bad publicity? Juu uki clout chase kuna watu watakujua, kuna wenye watakujua kwa uzuri, kuna wenye watakuumini.
Yeah. Kuna wale watakujua kwa ubaya pia. Sijakataa, lakini unajua mimi najaribu ile kukua neutral sasa.
Mm.
Unajua lazima tu kama unafanya kitu yako ikuwa professional yani.
Mm.
Wewe ifanye tu in the right way.
Mm.
Wacha mambo mingi, time yako itafika. Sio lazima uende utusi mtu fulani ndio utokee.
Mm. Mm.
Aminia tu process yako bana. Ifanye kitu yako pole pole tu.
Eh.
Bana, utafika peke yako.
Eh.
Unajua wanasema mkiwa wengi mtaenda nini?
Eh.
Mtaenda mbali na hamtachoka, mtaenda tu na mtaenda vizuri sana.
Mm. Yeah. Eh.
Lakini wewe unapo peke yako utaenda haraka yes, lakini unaweza kuwa unaelekea pahali hakuna mwelekeo.
Manze. So umesema from last year ndio umeanza kukua serious.
Yeah. Kabisa kabisa.
Ni challenges zipi umepitia so far after umeanza kuwa serious?
Sasa vitu nimepitia ni kadhaa. Unajua vitu mingi ni kadhaa bana.
Mm.
Kama kitu ya kwanza kama kupata show, hiyo kitu ni ngumu bana.
Mm.
Na ndio maana mimi nikiingia kwa any stage yenye napatiwa, naambia kila mtu mwenye yuko kwa hiyo ground, namwambia asante sana.
Mm.
Kupata ground kama upcoming artist, hiyo kitu ni ngumu.
Mm. Mm.
Hiyo kitu ni ngumu sana bana.
Mm.
Unaona?
Mm.
So mimi hakuna stage nachukuaga ikiwa ndogo ama hata ikiwa kwa kijiji tu. Pekee umeniita.
Eh.
Ile kitu pekee sipendi ni haujaniita.
Eh. Mm. Alafu nijitokeze.
Alafu una expect mimi ni perform. Hiyo haiwezekani sababu sasa kama hujaniita, itikia tu hujaniita.
Oh. Mm. Eh.
Lakini pia uliperform na Kamano na wewe ni upcoming, so ni wewe ulienda ukamwambia I can do this, ama
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
labda aliona somewhere that
Yeah, wacha nikwambie kitu kimoja. Kuna story fulani nilikuwa nimepost kwa TikTok yangu.
Mm.
Mimi nimejaribu kuingia stage.
Mm.
Nimeona stage iko pale, nikaenda nikajaribu kuingia.
Mm.
Mimi nimepigwa sababu ya kutaka kuingia stage.
Kupigwa?
Kupigwa, mimi nishaipigwa.
Ah, physical assault.
Mimi physical, mimi nishaipigwa.
Oh wow. Eh.
Like sasa mimi ndo nakwambia sikuwa nimeitwa.
Kama hujaitwa?
Ni ile tu unaenda unasema acha nikajaribu bahati, unajua kila kitu ni kujaribu, unaona.
Mm. Eh.
Sasa mimi nikaenda pale, nikapigwa. Nikasale tu. Sababu sasa mwenye nguvu mfanye nini?
Mm.
Pishe.
Ishe.
So nikakubali tu, unaona.
Eh.
Lakini nikwambie mtu kama Kamano, kuna MC Stagi, ni Stagi ama ni Stugi?
Mm. Sugi.
Stugi.
Eh.
Aliniona pale TikTok, bana akapenda kazi yangu.
Eh.
Unaona? Vile nakwambia tujibrand vizuri kama msanii.
Eh.
Akapenda kazi yangu, unaona?
Mm.
Akaniambia bana, tuko na show DP. Kama unaweza fika, mimi nitakupea tu platform.
Mm.
Kuja uperform.
Eh. Eh.
Mimi ni nani?
Mkaji?
Nikafika hapo nikapiga shughuli moja mbili tatu na ikakuwa noma sana.
Eh. Deni Tush.
Juu tumeongea mengi sana. Umetoka side gani like?
Ya, mimi nimetoka Meru, mimi ni Meru.
Meru ni kubwa.
Nimetoka Kanyakine, area inaitwa Kanyakine. Watu wangu wa Kanyakine, big up.
Lakini ulikuwa
Oh.
Yeah.
umetoa wapi mtu wa Coast?
Si shule, amesema ni shule.
Kanyakine.
Shule kuna watu kila mtu pale.
Ni shule mtaani. Peke oro
Amesema ni shule. Si pia wewe shule ulikuwa na nani?
So Roanya Kanyakine.
Unipomete Kanyakine.
Oh, very, very nice. Unajua tuliongea sana, ningetaka kujua pia umetoka side gani, ndio?
Eh. Eh. Kuna mtu hapo Kanyakine maybe anasema, ah, kama IANNA amefika hapa place amefika,
Anaoja anasema ni homeboy.
Yeah.
pia mimi I can, like, yeah.
Yeah. Kabisa.
So kuna wasanii wengi sana hapa Meru.
Yeah.
Kuna wenye of course wako level iko juu kiasi.
Mm.
And maybe umekuwa na dream ya unaweza kupenda kucollaborate na mmoja wao.
Kukolabo. Na kolabo.
Collabo.
Maybe nani ungefurahia kufanya naye kazi?
Eh.
Either ni dem, ni jamaa.
Sasa useme Meru kuna wasanii wengi sana. Meru kuna wasanii wengi.
Eh.
Wacha tuanze hapo tu.
Eh.
Tuanze hapa kwanza.
Tuseme tu roho safi yani.
Eh.
Meru kuna wasanii.
Eh.
Lakini mimi unajua kuna ile kitu naangalia collab, ufanye tu collab sababu unafanya.
Mm.
Unaona? Na yule mtu naweza tamani kufanya na yeye collab saa hizi, naweza nikaenda pale nikamwambia bana, mimi naomba unipe collab.
Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini yeye anaweza kataa. Unajua collab kuna kitu unaangalia before ufanye nini collab.
Mm. Mm.
Wewe kama msanii mkubwa unaangalia unasema huyu msanii nikifanya naye collab ananipea kitu gani ama nafaidika na kitu gani?
Eh. Mm. Mm.
Mimi saa hizi platform sina.
Mm.
Sina platform. Yaani sina wale watu, sina numbers, unaona, sina numbers.
Mm.
So kitu ya kwanza ataangalia aone sina numbers.
Lakini hapana.
Nakwambia tu vile industry iko. Unajua let's not si assume, unaona, si vizuri ku assume.
Unajua, okay, inaweza kuwa iko hivyo,
Yeah.
Eh.
Yeah.
but ni ile ningesema siku moja ningetaka kufanya kucollaborate na
Eh.
Tukisema hivyo ni sawa.
Na
huyu msanii.
Tukisema hivyo ni sawa.
pia kuna wasanii wakubwa hufanya
Cheki.
Yeah.
collab na upcoming ili pia yeye akue afike level.
Anaona anacheki effort yako. Unajua
Yeah.
Eh.
wewe ndio unasema una numbers.
Si mambo na numbers.
Wewe ndio unajua una numbers pale nje,
Yeah.
Eh.
jamaa uko watu wanasikiza muziki yako, unaona?
Eh.
So, wewe usi hiyo ati unajiaminia ati uko na numbers kaka.
Manifest it.
Kabisa.
Hata kama ni watu 5, 10, 20, 30.
Eh.
Eh.
Au ndio mafan, true fans wako.
Kabisa.
So, naweza kuwa msanii ana watch. Maybe useme siku moja tukanitie bidii, nimtafute tuingie pale studio.
Eh. Na wewe unamjudge, unasema atasema una numbers, kumbe yeye hata hayuko huko.
Unasema anakataa. Anataka tu akusupport.
Ako like, let's do this.
Yeah. Wacha niseme kitu ya kwanza, kuna msanii anaitwa Dayo Kim.
Eh. Eh.
Bana, mimi namtambua sana Dayo Kim, bana, Lioness.
Dayo Kim.
Mm.
Kimorano, si ndio?
Huyo mrembo bana Huyo ni mnoma yani,
Kimorano.
Eh.
unajua ukifanya collab pia ni
Ken,
Eh.
vizuri unaangalia.
una note hizo eh? Dayo Kim.
Ni vizuri unaangalia yani.
Fika mahali tufanye
Eh.
Yeah.
Sasa na Kenya, like, okay, that's Meru na to a countrywide.
countrywide maybe.
Sasa acha niseme kwamba Kenya kuna watu wengi sana ningependa kufanya na wao muziki, lakini kuna kijana fulani nimekuwa nikifuatilia sana nikapenda kazi yake sana, unaona.
Eh. Eh. Eh.
Anaitwa Dafubu.
Da?
Dafubu.
Dafubu.
Umemsikia?
Well.
Umemsikia?
Nani, hebu cheza ngoma yako. Kuna ngoma yake hapo?
Ah, yeah.
Mimi kwa ngoma ya Dafubu.
Dafubu.
Inasema niambie kama utanuna nikikosa wiki kuleta kakitu autonuna.
Oh. Okay. Anaitwa Dafubu.
Anaitwa hivyo.
Okay, we know the song, but
Yeah.
Yeah, anaitwa Dafubu huyo. Yaani ni kijana nimekuwa no.
Okay, me I thought hata ni ya Tanzanian.
Dafubu.
Dafubu.
Oh, that's amazing.
Okay.
Yeah.
Okay. So social media kama TikTok, nimeona uko active sana kulingana na venye umetueleza, TikTok yako uko active sana sana.
Yeah. Sana sana. Hiyo niko 24/7 hapo.
Eh.
Hiyo ndo biashara yangu unajua.
Eh.
Unajua nikwambie mimi nimeanza muziki this year.
Eh.
Ukienda kuangalia YouTube channel yangu ni ya this year, unaona sio?
Eh. Mm. Mm.
Lakini niko na around 500 subscribers.
Eh.
Wow.
This year.
Busy tuko the fourth month.
This year. Tuko mwezi wa 4.
Umeweza.
So niko nakwambia sasa upcoming artist. So lazima ufanye ngoma 20 ndio upate those big numbers.
Eh. Eh.
So pale TikTok wewe shughulika.
Tupe sasa handles zako tukufollow. Na pia audience iende ione IANNA Boy anafanya nini kwa online. Aha.
Kabisa kabisa, mimi kila mahali, tuanze Facebook, tuingie YouTube, tuingie TikTok, tuingie Spotify, yani kila kitu, kila mahala, kila platform unajua. Mimi utanipata kama jina ni moja tu, IANNA Boy.
Mm. Mm. Mm.
IANNA Boy, IANNA.
Mm.
Andika boy hapo mbele.
Yeah.
IANNA Boy.
Kila pahali.
Kabisa kabisa kabisa, nawaambia kila siku huyu ni kijana kutoka nyumbani, anajaribu sana kufika mjini ya bana na kufanya nini?
Eh. Mm.
Kufanya hela ya bana
Kuma Kanyakine to the world, au sio?
Kutoka Kanyakine to the world.
Eh. Eh.
Nawaambia ni mimi si
Waambie tu, unajua nipe huu mwaka ibana, itarudi hapa hapa tena.
Eh. Na testimony.
Huo wakati sio mimi nitajileta, ninyi mtaniambia IANNA
Eh. Manze.
Tafadhali
ibana, tumeona kazi yako, tafadhali kuja hapa Weru TV,
Eh. Eh.
wakilishe.
Eh.
kuja fanya shughuli bana, nashukuru sana.
Mm. Mm. Sawa, so without any further ado, unless kama kuna mwenye anakatizia, kunaye?
Amina.
Zeni uko ama
Shout out, oh, shout out. Shout out wasee huko home.
nimepata jina kwenda
Shout out your, uko na manager pia.
Hey.
Shout out kila ama ni mwenye mmekuja naye.
Ah, that's my bro. Huyo ni bro wangu.
Oh, sawa. Shout out your friends, shout out anybody.
Yeah, wacha nianze pale Kanyakine ibana hii.
Mm.
Watu wangu wa Kanyakine, mmenishikilia sana ibana hii.
Mm.
Salute sana. Tukuja hapa Meru makutano, nimeko na jeshi pale mmenishikilia sana. Salute sana Meru mzima ibana hii. Watu wangu wa Meru, ipo siku mmeisukuma sana. Nashukuru sana. Watu kama pale kina DJ Cox, kina Litanza pale, kina Sharo pale Igoji, unajua bana ina rank tu sana. Madhe pale na mzae nyumbani bana. Najua mnatizama bana. Salute sana.
Mm.
Kabisa kabisa. Na Kenya mzima pale watu wote wananijua pale.
Mm.
Bana. IANNA Boy mwenyewe kabisa.
Sawa, so
Yeah. Ngacha hapa for me ngoma ipo siku.
Amesema DJ Cox. Si?
by the way, si DJ Cox ni mwenye kuja hapa on
Yeah.
DJ Cox, that's my G.
Sunday? Ah, sawa sawa.
DJ Cox mwenyewe kabisa. So hii ngoma inaitwa Ipo Siku eh?
So nataka kuita dancers pia.
Inaitwa Ipo Siku.
Dancers, mmepumzika?
Ama uperform. Perform.
Si nataka akiperform, dancers wako wana dance.
Like umfixe. Uvixen.
Hata hiyo mnaweza tulia cha Vixen.
Eh. Eh.
Hapana. Jason. Jason and Jason.
Mwendata huko hapo.
Wacheni wacheni leo sileka leo nyumba.
Ni ngoma.
Sawa, kujeni, kujeni.
Yeah. Naweza nipa sauti kidogo.
Ipo siku, ipo siku, na niko kambigwa. Ipo siku, ipo siku, oh, Ngai akambokeria ofisi nyingi indakinyite na ndwimbo nyingi iria ndandikite irumi bingi gutinombikite ndaromba nkarira ndonora nchumite studio gukinya kwana kwari thina nari mwana ntari mbecha mashabiki batanga tanga itanganaga kolabo ndaromba ndamatukagwa mathomo thera ndeta mutindo ndiratemania na sam producer okwa msanii boka kile beat akupanga mistari kali kali takibanga nene bukinya kama tesimo kanyere nene bukinya nene bukinya
Venye umesema tunataka kukutafuta next time, sawa?
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Yeah. So guys, swali ni sawa. Thank you.
Na pia mimi nashukuru bana nichukue hii dakika moja tu niwaambie Weru TV and the Weru family yote, niwaambie shukran sana. Nyinyi mmetushikilia sana kama wasanii wa Meru. Ukiangalia vizuri hapo nje ni vigumu sana uone wasanii pale kwenye studio wakipiga show, na wale wanaingia kuwa na uhakika wanatoa kitu, lakini sitaki kuleta hiyo siasa, unaona.
Yeah.
Lakini niwaambie Weru TV bana, tunawarank tu sana kama upcoming artists na tunashukuru sana bana kabisa.
Sawa sawa. So guys, swali ya kupeana data leo tulikuwa tunauliza utuambie venye una plan kuspend weekend yako.